Kina mama wenzangu, mimi ni mama yenu, mimi ni dada yenu, wengine ni mdogo wao. Umri wangu haupungui miaka 60. Lakini hivi nilivyo, Chadema ndio inanifanya mimi niwe binti. Lakini hekima na busara zimenijaa.
Mimi ni mwanasiasa mkongwe. Mimi wale wasionijua, mimi ni Susan Limbweni Kiwanga niliyojiunga na upinzani mwaka 95. Nilikuwa NCCR Mageuzi, nikafanya siasa, nikaona chama makini cha kujiunga nacho mimi kwenda kuchukua nchi ni Chadema. Mwaka 2004 nikajiunga na Chadema rasmi. Nikapiga jalamba
Chadema nikiwa kama afisa wa makao makuu katika kitengo cha wanawake. Kulikuwa hakuna BAWACHA, ilikuwa kurugenzi. Nilikuwa pale nashirikiana na mdhamini sasa Mama Kom, yeye ndo mkurugenzi, mimi afisa. Tukaona hii Chadema bila kuwa na baraza la wanawake hatuendi kuchukua nchi. Tukatoa mawazo, tukatengeneza rasimu. Mimi nimeandika mwenyewe kwa mkono wangu kama afisa hiyo rasimu ya baraza la wanawake. Ikaenda ikaboreshwa PTA, ikapatikana baraza la wanawake, na tukaanza kuchagua viongozi kuanzia chini mpaka juu. Ndugu zangu, mimi katika siasa hii mwaka 2015, 2010 Dr. Slaa alikuwa mgombea urais. Mimi ndio niliyozunguka nchi nzima, bara na visiwani, kumnadi Dr. Slaa, wakati huo namuita dokta wa ukweli. Nikapambana milima na mabonde, mimi Susan Kiwanga. Mwaka ule nikabahatika kupata viti maalum. Ndugu yangu, ni kubahatika. Mwanamke yoyote, hata ukiwa ndani ya mwanachama wa kawaida, hata ukiwa wa wilaya, hata ukiwa wa kata, bahati yako ikija inakuja tu, utapata viti maalum. Na mimi siwezi kujinafasi kwamba mimi wewe nitakupa kiti maalum kwa sababu ni kiongozi wa kanda. Hiyo ni uongo. Uongo. Viti maalum vya wanawake sio vya viongozi peke yake. Uongo kweli? Vitu vyote. Kwa hiyo nikabahatika kupata viti maalum. Nikasema sasa ndo hapo hapo mtoto wa maskini mimi. Nikajikita ndani ya mkoa wa Morogoro nikiwa kama mwenyekiti wa chama, nikapiga jalamba katika majimbo yote, nikatengeneza kura, nikatengeneza wanachama, tukapata majimbo matatu. Jimbo nikaenda kugombea Mlimba, Julikali Kilombero, nani Profesa J Mikumi. Piga jalamba mtoto wa kike, tunashinda majimbo haya matatu, halmashauri mbili, madiwani kibao karibuni mkoa mzima wa Morogoro. Kwa hiyo tukafuta kichaka cha CCM ndani ya mkoa wa Morogoro chini ya Susan Limbweni Kiwanga. Nikashinda jimbo la Mlimba, nikaenda bungeni. Wale wanaoingia katika YouTube wanajua jinsi nilivyokuwa napambana na CCM. Mimi ndio kiboko ya CCM katika wanawake. Mimi nawaambia, wala sijisifu, lakini ukweli ndio huo. Uongo kweli? Mimi Susan Kiwanga siogopi polisi wala babake polisi. Samia size yangu, Chitanda size yangu, Mele Chitanda size yangu, UWT. Hivi akisikia mama Kiwanga leo wanampa kula, wanajificha kama panya wamemuona paka. Mniamini mama wenzangu, mimi sifanyi kwa maneno, mimi nafanya kwa vitendo. Ni mwanamke pekee ambaye nilishinda jimbo na wengine, lakini wengine wote wameshaondoka. Namshukuru Mungu Aida.
Kimewathibitisha waendelee na kazi kwa sababu walichaguliwa na wananchi, lakini viti maalum walivisitisha. Sasa kama wewe ulikuwa mjumbe wa kamati kuu kama mwanamke, huoni kama kamati kuu sisi ilitudidimiza kama wanawake?
Naomba na hilo niweke ufafanuzi kidogo. Naomba tuelewane wanawake wa Chadema. Maamuzi ya kukataa viti maalum ni maamuzi ya chama. Na hata leo tunawazungumzia wabunge 19, mchakato wake mnaujua. Sasa leo tukimwambia yeye aseme hapa, sio yeye aliyesema, ni chama kiliamua.
Na hili jambo tumeshalijibia mara kadhaa wamama. Hapa mnataka muingize kwenye mtego. Hili jambo lishaamliwa na chama. Na nafikiri nimeeleweka. Na mimi niwape mfano tu. Kwenye mkoa wangu wa Rukwa nilipata madiwani wa kuchaguliwa 10. Wale viti maalum walikuwa na, kwa sababu utaratibu wake unafahamika. Chama kimesema hapana. Sasa leo tukisema tuanze kuzungumza maamuzi ambayo ishatolewa na chama, nafikiri si sawa sawa. Nakaribisha swali lingine. Mama hujauliza? Pale nyuma mama mwenye gauni ya blue hapo. Huyu hapo.
Makamanda peoples. Kwa jina najulikana kwa Joyce Shagembe kutoka kanda ya Serengeti, mkoa wa Shinyanga, jimbo la Solwa. Mimi na swali fupi tu kwa Susan, mwanamke mkongwe wa siasa. Umewahi kufanyika kuwa mbunge wa jimbo la Mlimba. Mpaka sasa Mlimba hata ofisi hamna. Leo umerudi sisi wanawake kutuomba tukupe ridhaa. Utatufanyia nini? Na pale unapokaa bado hujatengeneza?
Karibu.
Asante sana kwa swali zuri. Hata katiba ya chama inasema yani la viongozi husika. Mimi kama mbunge kazi yangu kushirikiana na viongozi ngazi husika tuhakikishe tumepata ofisi. Mfano jimbo la Mlimba kuna mtu alijitolea ofisi, mimi kuna mtu kwanza ofisi ilikuwa ya kupanga, mimi na madiwani ndio tulikuwa tunalipia ile ofisi miaka yote.
Kuna watu mnazomea huko samani. Mbona tumezungumza hapa jamani?
Kwa hiyo kuna ofisi pale imejengwa, mimi nimeingiza milioni 1 kwa ajili ya kupaua. Kwa hiyo nikaambia jamani tuendelee ili ofisi ishe. Lakini nikwambie mimi nimepeleka mashine 2. Naamini katika kuongeza wanachama ndani ya jimbo. Nimepeleka mashine 2 za kufyatulia kadi na laptop zake. Mimi binafsi katika simu nimesajili wanachama 715 na jimbo nzima tumesajili wanachama 4009. Hao ndio wakutupatia ushindi. Lakini ofisi zipo pale pale kwenye kata na changia mbalimbali na sio jimbo tu. Kwa hiyo swala la ofisi ni letu sote. Asante, nashukuru sana.
Nakushukuru sana. Swali la mwisho. Mama, nilikuruhusu. Ameshauliza? Peoples, tuwe na utaratibu. Ameshauliza? Yamepita matatu. Mgombea naomba uwakumbushe jina lako. Peoples, wa mama mnatazamwa na kila mtu. Ko live na sisi ni mama. Tunawafundisha nini watu wanaotutazama hapa? Kwa maswali matatu yamekamilika. Mbona ndio hapana? Naomba uwakumbushe jina lako na uombe kula kwa dakika moja.
Viongozi wenzangu, kwa heshima na unyenyekevu mkuu, baraza likiimarika ndo chama kimeimarika. Uongo kweli? Naombeni kura zenu zote. Kwa hiyo watasema huyu ndo anastahili. Mkiniheshimisha hapa leo kunipa wenyekiti wa BAWACHA na Mlimba, wataniheshimisha kesho kutwa kunipa jimbo la Mlimba. Nawaomba sana chonde chonde mnivishe nguo mimi mama mwenzenu. Ni mbunge pekee niliyopambana kushinda jimbo. Asanteni sana, nawashukuru sana. Naitwa Susan Limbweni Kiwanga. Nawapenda sana wanawake. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba wagombea wote waliopo nje.